Mtaa kwa mtaa, pori kwa pori, tawi kwa tawi. Na safari hii tunawapa kazi maalum wenye viti wa matawi kuhakikisha kwamba kila tawi la Dar es Salaam, kila tawi la Pwani, kila tawi la Moshi, la Kilimanjaro, kila tawi la Arusha, la Mbeya, la Mwanza, mwenyekiti anayo kazi na wajibu
Wa kumshawishi na kumtembelea personally shabiki wa tawi lake na kumhamasisha kwenda uwanjani. Na wanachama na matawi 50 ya mwanzo ambayo yatajaza gari lao kwa mashabiki wasiopungua 25, kwa maana ya kosta moja, wakanunua tiketi zao watapewa gate pass ya bure ya kuingia uwanjani, kwa maana ya car gate pass. Narudia tena, matawi 50 ya mwanzo ambayo yatajaza kosta wa mwanzo watapewa car gate pass, kibali maalum cha kibali maalum gari lao kuingia uwanjani. Matawi 50 ya mwanzo. Kama tawi litajaza magari matatu, yote matatu watapewa kibali maalum gari yao iingie uwanjani. Na kwenye upande huo tunazo tiketi maalum zinazoitwa executive ticket, maalum kwa ajili ya makampuni, kwa ajili ya maofisi na kwa ajili ya matawi na makundi mbalimbali. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji executive tickets, wanachopaswa kufanya ni kuja makao makuu ya Simba Sports Club Oyster Bay, watamkuta mtu N-card pale, atawauzia tiketi wanazohitaji, na baada hapo watakabidhiwa car gate pass kuanzia 20. Na hapa ni kwa matawi, ni kwa ofisi, ni kwa kampuni, ni kwa makundi ama mtaa tu. Mmejikusanya mashabiki 20, mnakuja pale mnanunua tiketi zenu, mnapewa na car gate pass, mnaingia kibosi uwanjani na kwenda kumuona mnyama anafanya mambo yake. Kwa hiyo executive ticket zipo kwa wale wote ambao wanahitaji, lakini executive ticket tumeiweka vile vile maalum kwa sababu Jumanne ni siku ya kazi. Kwa hiyo watu wengi watakuja uwanjani wakitokea makazini. Maana yake ni kwamba katika kampuni yenu, katika ofisi yenu, mtanunua tiketi zenu hapo hapo ofisini, na baada ya hapo mtatafuta usafiri wenu, tutawaletea kibali, mtaondokea ofisini na kwenda Benjamin Mkapa kwenda kumuona mnyama. Na wale wote ambao watanunua executive tickets watakuwa na siti zao maalum za kukaa na kumuona mnyama. Siku ya mchezo tarehe 19, jukwaa la kaskazini, nyuma ya goli, chini ya TV kubwa ya Benjamin Mkapa. Lile ni jukwaa maalum kwa ajili ya fujo zote, kwa ajili ya vurugu zote, kwa ajili ya kelele zote, na jukwaa hili tumeliita jukwaa la wanyama. Siku hiyo yule yote ambaye anahitaji kelele, anahitaji vurugu, anahitaji fujo isiyoumiza, basi tukutane jukwaa la wanyama chini ya TV. Ngoma zote zitakuwa pale, matarumbeta yote yatakuwa pale, na yale mamoshi moshi masmoke yote yatakuwa pale. Litakuwa ni jukwaa ambalo watu wake wamevurugwa, na tumeshazungumza na mdhamini wetu Pilsner ili watu wanakwenda kukaa kwenye jukwaa lile na ni watu wa mipango, basi waende pale wakiwa wameshachanganyikiwa. Mwakitalima utaongoza watu wachanganyikiwe. Sawa bana, eh? Yaani pale asije mtu amekaa kinyonge. Lile ni jukwaa la fujo, ni jukwaa la kelele. Unakuwa umeshajipiga pilsner yako, umevurugwa, akili huku imekaa huku, unakwenda kuishangilia mnyama. Yaani anaweza kulia alie, anaweza kupiga kelele apige, anayeweza kushangilia shangilie, anayeweza kuimba imbe. Yaani tunahitaji kelele mchanganyiko za kuwavuruga Wydad Casablanca kwenye jukwaa la mnyama na kwenda kufanya balaa kubwa sana siku hiyo. Mwakitalima utasimamia zoezi, watu wavurugwe kweli kweli. Ndugu zanguni, tuna mpango wa kufanya hamasa kubwa haijawahi kutokewa Tangu tumeanza hamasa Simba Sports Club na uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca utafanyika siku ya tarehe 16 kuanzia majira ya saa 5 asubuhi eneo la Mbagala Zakhem. Na tutaanza kwa maandamano kutokea uwanja Benjamin Mkapa. Kutakuwa na magari kama 2000 hivi, makosta, magari binafsi na ma-PA ya kutosha. Yaani tutapiga kelele mwanzo mwisho kutokea pale uwanja Benjamin Mkapa kwenda mpaka Mbagala Zakhem. Pale tukifika Mbagala tutaizunguka kidogo Mbagala ile, kuambia watu wa Mbagala kwamba mnyama yuko hapa leo. Baada ya hapo tunakwenda Mbagala Zakhem, kutakuwa kumepambwa vizuri matente na kila kitu, tunakwenda kufanya balaa.